Katika matabaka.
Kitu cha kwanza ni wana sanitize mikono hapa. Kwa hiyo hii ni hand sanitizer ambayo inaua wale virus na bakteria walioko kwenye mikono. Na hii hapa ni sensor. Haitakiwi mtu aguse, ndio maana tunaweka kwa mbali.
Tunashirikiana kabisa vizuri na wenzetu hapa katika kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anapita hapa akiwa ni mshtukiwa wa ugonjwa wa corona. Anapokuwa anakuja hapo, joto lake linapokuwa kubwa, tunakuwa tunamuita, tunamwambia asogeze nywele kidogo, tumchukue temperature na hii hapa. Tukichukua temperature na hii hapa, tukiona joto lake liko kawaida, liko vizuri, tunamruhusu apite. Lakini pia kama joto litakuwa kubwa kutokana na ule umbali anaotembea hapa, maana yake kuna jua kali sana, tunamuomba apumzike kwanza hapo nje, afanye ile cooling. Akishamaliza akija na tunajua saizi amefanya cooling vizuri, lakini bado joto linakuwa kubwa, basi huyu mtu tuna kumuoji zaidi, je, atakuwa na tatizo lolote la kiafya?
Changamoto kubwa ya ugonjwa huu wa corona hasa kwenye nchi ya China imejikita sana kwenye mji wa Wuhan na jimbo la Hubei. Lakini kikubwa zaidi ambacho tungependa Watanzania na wananchi wote wafahamu, sio kila Mchina anayekuja Tanzania ametoka China. Wako Wachina ambao wanaishi nchi mbalimbali duniani, wanasafiri, wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali na wengine wanakuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuwa na hofu, ya kuwa na wasiwasi, na kikubwa zaidi sisi kama serikali kupitia maelekezo ya Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli tumejizatiti ipasavyo kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa yote ambayo yanakuja kwenye nchi yetu na ambayo yanatarajiwa pengine kusumbua baadhi ya nchi nyingine zote katika mataifa yaliyopo.
Mpaka sasa Tanzania hatuna mshukiwa wa mgonjwa wa virusi vya corona wala hatuna mgonjwa wa virusi vya corona. Hata ikitokea kwamba tumepata mtu ambaye ni mshukiwa, huwa tukishamscan kule, tukishamscreen tukajua kwamba body temperature yake ni kubwa na ana zile dalili zote ambazo zinaonyesha kwamba anaweza akawa mshukiwa wa ugonjwa wa corona, huwa tunamleta kwenye isolation room. Hichi ni chumba maalum ambacho anakuja kupumzishwa hapa kwa muda. Kwa hiyo hapa tunaingia hapo mlangoni, kuna sehemu ambayo tunaweka chlorine ya 0.5 na nawa pale kwenye miguu kwenye hiyo chlorine. Alafu ile pale ni chumba ambacho ni maalum kwa ajili ya kuvaa hizi PPE. Unapomhudumia mtu mwenye virusi vya corona lazima uvae hivi kama anavyoonekana huyu. Kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya mwili wako inayoweza kupata contact ya kitu chochote cha huyo mgonjwa.
Nimefurahi kuona kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yametekelezwa na nimepata taarifa pia kwenye mkoa wetu wa jirani kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, nao pia kwenye hospitali ya Mawenzi wana eneo maalum ambalo limeteuliwa kwa ajili ya kuangalia kama itatokea kuna mshukiwa yoyote wa ugonjwa wa corona. Na tunawajibika pia kuendelea kutoa taarifa za kutosha kwa wananchi wetu kwa sababu hili jambo pia lina uhusiano mkubwa sana na masuala ya utalii, na ukizingatia kwamba utalii ni miongoni mwa vyanzo vikubwa sana vya mapato kwenye taifa letu, na kama tunavyofahamu kwamba utalii unachangia asilimia 17.5 ya pato letu la taifa, lakini pia unachangia asilimia 25 ambayo ni robo ya fedha zote za kigeni ambazo zinaingia kwenye nchi yetu. Na ni sekta ambayo ni sensitive. Taarifa yoyote ikitolewa bila kuwa na uhakika inaweza ikayumbisha masuala ya kiutalii na masuala ya kiuchumi. Ndio maana tunatoa rai kwamba ni vizuri Watanzania na watu wote ambao wako Tanzania tukazingatia matakwa ya kuhakikisha kwamba wizara inayohusika na masuala ya afya, Shirika la Afya Duniani bado wanapewa nafasi yao kubwa ya kutoa mwelekeo na kuzungumzia hali halisi kuhusiana na tetesi au na ugonjwa huu wa corona.
No safe place, not corona, so we recommend to come more, more, more tourism to Tanzania. This is very good for the tourism and very good for the country. We help this country to develop the country, make the people happy in the country.
I think that Tanzania is one of the most safest place. But now when we are going back to Israel and many people from Europe, from the East coming to Israel, we would like to put this mask in order to be sure that we will try to prevent the corona as more as we can.
We are not afraid. I'm not afraid. I'm sure it's a very safety country and we are very healthy. Yeah.
Mtu au mgeni anapokuja kwenye nchi yetu tunalazimika kwanza kujihakikishia ili kuhakikisha usalama wa Watanzania, kuhakikisha usalama wa nchi yetu, lakini pia kuhakikisha na kuwapatia imani dunia nzima ili wafahamu kwamba sisi kama taifa Tunazingatia miongozo yote iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia na maelekezo na miongozo yote iliyotolewa na Wizara yetu ya Afya ambayo ndio inawajibika na inahusika na masuala ya afya katika nchi yetu. Mwisho, napenda nitumie fursa hii kuwatoa hofu wananchi wote wa mkoa wa Arusha, lakini na wageni wote na watalii ambao wanakuja kwenye nchi yetu na mkoa wetu, wasiwe na wasiwasi kabisa kwamba Arusha iko salama. Mikakati yote ya msingi imezingatiwa, na sio tu kwenye huu uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, lakini ukienda pia hata boda ya Namanga ambayo pia kwenye wilaya ya Longido mkoa wetu wa Arusha, bado kila mgeni anayekuja kwenye mkoa wetu, kwa maana kwenye nchi ya Tanzania, taratibu zote za kuchukua tahadhari kiafya zinazingatiwa. Kwa hiyo mkoa wa Arusha ni mkoa salama, hauna mshukiwa yoyote wa ugonjwa wa corona, hauna mgonjwa yoyote wa corona. Lakini zaidi ya hapo tumejipanga pia kwenye usalama mwingine wa kawaida, kwa sababu sisi tunaamini kwenye utalii usalama ndio bidhaa namba moja. Watu wakiwa na uhakika wa usalama watakuwa na imani na mkoa wetu, lakini pia watakuwa na imani na nchi yetu.
Subscribe MCL Digital.